Lakini kuna watu wengine hapa kama waelekezaji wetu kina Ivy na wengineo kina Faiza, usafiri Mombasa si wakaone bahari, lakini wakapande feri tu, manake kule wanakoishi hawana feri. Lakini kwamba hivi sasa mwenyekiti wa shirika la huduma za feri nchini Dan Mwazo anasema ana mipango kuhakikisha kwamba hao ndugu zetu hawatasafiri kuja kwetu kupanda feri. Feri zitakuwa sehemu tofauti tofauti. Nzomola Wanje na taarifa hiyo.
Kaunti ya Kilifi hapa hivi sasa ambapo shirika la huduma za feri limekongamana katika eneo hili ili kuhakikisha kwamba linaweka mikakati ya kuhakikisha kwamba linapanua huduma za feri katika nchi hii.
We are looking forward to expanding our services places like Lake Victoria, Lake Turkana, and even in future in Lamu, because the port is coming up. We need to look forward to doing that. So this strategic plan for 5 days is actually for us to focus so that we can take care of the expansions and also make sure that we increase our business for us to grow our profitability.
We create even situations there where we have a museum, a ferry museum, because they are still very valuable, and we want even the people that will come after us or the younger people to know where we started.
Kulingana na wakurugenzi wa shirika hili, basi ni kwamba huduma za feri zinastahili kuimarishwa sambamba na kuimarisha usalama katika kivuko cha feri pale Likoni Mombasa.
On the peak season, if you want to use our ferry for your own activities, you can hire it for us. But peak season, you bring it back. So these are the innovations and creativity we are discussing both. Not for me. My pillars are safety, security, customer service, profitability, enhancing our services and our stakeholders so that our corporate image improves as a whole.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi, basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea katika kaunti hii. Kwako studio.